Hapa kwa ajili ya mjadala mfupi kwa ajili ya somo lililoachiliwa kwenye madhabahu ya Covenant siku ya Jumapili. Naitwa Mchungaji Aluna Frank Mwaipungu, ni mchungaji msaidizi wa kanisa la Covenant Love Fellowship. Ninaongoza mjadala huu kwa niaba ya askofu wa madhabahu ya Covenant Love Fellowship. Nimeungana na wachungaji wasaidizi wenzangu ambao tutakuwa pamoja mwanzo hadi mwisho wa mjadala huu kujadili somo ambalo liliachiliwa kwenye madhabahu siku ya jana. Ninaomba wajitambulishe wenyewe moja moja, nikianzia upande wangu wa kushoto. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Mchungaji Klein Geoffrey Chikojo ambaye nimechaguliwa kwa mapenzi ya Kristo Yesu aliyekuja duniani kwa ajili yangu mimi na wewe kutuweka huru. Chini ya Bishop Dr. Geoffrey Evarist Chikojo, kanisa la Covenant Love Fellowship, Kitunda, Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana.
Amen. Karibu Pastor.
Amina. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Karibuni sana kwenye kipindi chetu. Jina langu naitwa Furaha Peter Mgale, ni mchungaji msaidizi katika madhabahu ya Covenant Love Fellowship. Karibuni sana tuungane katika kipindi hiki kizuri cha mjadala. Amina.
Amen.
Amina. Karibu Pastor.
Amen. Shalom, shalom, watumishi wa Bwana. Naitwa Adeline Gregory Abel, ni mchungaji. Namshukuru Mungu kwa kunichagua kuwa mchungaji. Sijachaguliwa kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Ninaamini kikao kilikaa juu mbinguni, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na kundi kubwa la mbinguni kunijadili kama ninafaa kuwa mchungaji. Na mimi nasema asante, maana nilipitishwa katika mizani ya moto. Nikapita, nikachekechwa kwa lile chekeche la moto. Nikapita, wakanijadili, wakaona ninafaa kuwa mchungaji msaidizi wa kanisa la Covenant Love Fellowship chini ya Bishop Chikojo. Karibuni sana.
Amina. Asante mchungaji kwa utambulisho. Karibuni, tutaenda kujadili somo lililoachiliwa madhabahuni siku ya Jumapili na baba yetu mpendwa Dr. Geoffrey Chikojo. Somo hilo ambalo linaitwa maombi ya kushukuru. Ni takribani mwezi sasa hivi tangu baba yetu ameanza kutufundisha kwa habari ya maombi. Alituambia kwamba kuna aina kuu nne za maombi, ambapo aliziainisha kwamba kuna maombi ya kutukuza, kuna maombi ya kushukuru, kuna maombi ya kukiri na kuna maombi ya dua. Wiki iliyopita tulikuwa na mjadala kwa habari ya maombi ya kutukuza, lakini leo tutaenda kujadili kwa habari ya maombi ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongelea kwa habari ya maombi, tunasema kwamba maombi ni mazungumzo baina yetu sisi watakatifu tuliokuwepo duniani na Baba yetu aliyekuwepo mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya Jumapili jana baba yetu alitufundisha kwa habari ya maombi ya kushukuru na akatupitisha katika vitabu mbalimbali kutoka kwenye Biblia, ambapo alitufundisha kutoka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Timotheo, alitufundisha kutoka kwenye kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wakolosai, Zaburi pamoja na kitabu cha Yohana Mtakatifu. Tutaenda kuvipitia hivyo taratibu mpaka tutakapofika mwisho wa kipindi chetu. Nitaanza na somo letu mama au andiko letu mama ambalo lilisimamia neno lililoachiliwa madhabahuni siku ya jana, ambalo lilitoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 na mstari wa kwanza. Nitaenda kusoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Amen.
Kupitia andiko hili kumbe tunajifunza kumbe maombi, kumbe dua, sala, maombezi na shukrani kumbe zinafanyika kwa watu wote, sio kwa baadhi ya watu, kwa watu wote. Ina maana pia kupitia andiko hili tunapata zile aina kuu nne za maombi. Bwana asifiwe. Ina maana katika andiko hili pia ndo tunapata hilo neno ambalo linasema maombi ya shukrani.
Amen.
Kumbe mbele za Mungu tunapaswa kupeleka maombi ya shukrani. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Napenda niwakaribishe wachungaji ili waweze kuendelea. Karibu Pastor.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Amina. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amezidi kunifundisha katika hiki kipindi chote ambacho askofu amekuwa akitufundisha. Nimekuwa nikibarikiwa sana na mafundisho haya, na mpaka siku ya jana wakati anafundisha somo la kumshukuru Mungu nikajifunza vitu vingi, lakini kabla ya yote ninamshukuru Mungu kwenye hiki kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 ambao mstari wa kwanza unasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kumbe ni watu wote wanatakiwa kumshukuru Mungu,
Amen.
Amen.
na ni watu wote, kabla hatujapeleka mahitaji yetu, kabla hatujapeleka shida zetu mbele za Mungu, kwanza inatakiwa twende mbele za Mungu tupeleke maombi, manake amesema ninataka.
Mm.
Tupeleke dua, tupeleke sala zetu, tupeleke maombezi yetu, tupeleke shukrani zetu kwa Mungu, na ndipo tuanze kuambatanisha mambo mengine ya kupeleka kwa Mungu.
Amen.
Kwa sababu gani?
Amina.
Mungu anajua katika maombi kuna kuzungumza kati ya mtoto na mwana.
Amen.
Katika dua kuna kusihi, kumsihi Mungu aweze kujibu kila kitu.
Amina.
Katika shukrani unamshukuru Mungu hata kama unaona hata jibu, lakini wewe umemshukuru.
Amen.
Amina.
Maombezi, uombee watu wengine, uombee kila mtu.
Mm.
Kwa hiyo ni wajibu wa kila mwanadamu, ni wajibu wa kila mtu kuanza kumpelekea Mungu dua na sala na maombi kabla ya kupeleka mambo yote.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Amina. Asante Pasta. Karibu Pastor Klein.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Amen.
Tunaweza tukafanya maombezi kwa ajili ya watu, vile vile tunaweza tukafanya maombi ya kushukuru kwa ajili ya watu.
Amina.
Unaweza ukafanya maombi ya shukurani kwa ajili ya ndugu yako. Unaweza ukafanya maombi ya shukurani kwa ajili ya mzazi wako.
Amen. Amen.
Kama ambavyo unafanya maombezi kwa ajili ya watu wengine wafunguliwe, vivyo hivyo pia tunaweza tukafanya maombi ya shukurani kwa ajili ya watu wengine.
Mm. Amen.
Unaweza ukafanya maombi ya shukurani kwa ajili ya baba uliye naye. Unaweza
Amen.
Amen.
ukafanya maombi ya shukurani kwa ajili ya vitu ulivyo navyo. Unaweza
Amen.
Amina.
ukafanya maombi ya shukurani kwa niaba. Kwa hiyo kama sala na maombezi yanafanyika kwa niaba ya watu wengine, basi pia hata shukurani zinaweza zikafanyika kwa niaba ya watu wengine.
Mm. Mm. Amen.
Jina la
Amen.
Amen.
Bwana libarikiwe. Kwa sababu
Amen.
Amina.
sio tu dua na maombezi pamoja na shukurani, hivi
Hallelujah.
Amina.
vinaambatana na
Amen.
Amen.
vinaenda, na shukurani inaweza kasimama hata kwa niaba ya dua na maombezi. Jina
Amen.
Amina.
la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni
Amen.
Amen.
kitu muhimu ambacho Biblia inatuambia nacho ni kipatanishi, yaani kiunganishi katika maombezi.
Amen. Mm.
Kwa hiyo ni aina mojawapo muhimu sana na
Amina.
Mm.
nyeti kwa kufanya maombezi haya ya shukurani. Kwa hiyo
Amen.
Amina.
ni moja ya aina kubwa na ya muhimu na ya msingi sana ambayo inahitajika kwa ajili ya kufanya haya maombezi ya shukurani kwa ajili yangu, kwa ajili yako, au pia unaweza ukafanya maombezi ya shukurani kwa ajili ya watu wengine.
Amen. Mm. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen. Amina. Asante Pasta.
Amen.
Karibu Pasta.
Nimependa sana hili somo la shukrani, kumshukuru Mungu.
Amina.
Sababu napenda sana kumshukuru Mungu.
Amen.
Unajua mtu mwingine anaweza akawaza, hivi nimshukuru Mungu kanifanyia nini? Mimi nina shida hivi, nina tabu, nina mateso. Mimi yani biashara yangu haiendi, sijui na nini. Yaani mtu anakuta hana kitu cha kumshukuru. Lakini mimi nikukumbushe jioni ya leo. Kumbuka kwamba Mungu anakujua jinsi ambavyo wewe hujijui. Yaani Mungu anakujua wewe, napenda kusema kwamba anakujua kuanzia utosini hadi mguuni. Maana yeye ndiye aliyekufinyanga.
Amen. Amina.
Umeona? Mungu anajua idadi ya nywele zako.
Amen.
Hivi wewe unajua idadi ya nywele zako? Unaweza ukazihesabu nywele zako ukajua ziko ngapi. Lakini Mungu anajua una nywele ngapi na anajua ipi imedondoka, ukichana zile zinazotoka, yeye anajua.
Amina.
Mungu anakujua vyema. Anajua mahitaji yako jinsi ambavyo wewe hujui.
Amina.
Kwa hiyo unaweza ukasema, Mungu kwa nini mshukuru kwa sababu gani? Lakini kwa sababu nyingi za kumshukuru Mungu, hata kama unakuta kile ambacho unachokitaka hajakufanyia. Kumbuka siku hata ile uliozaliwa. Wapo uliozaliwa nao, mama yako alala kitanda kile na wewe kitanda hiki, mwenzio alikufa.
Amen.
Lakini wewe ukapona, ukazaliwa salama, ukatoka salama.
Mm. Mm.
Kumbuka wenzio ambao una umri nao waishakufa wakiwa na miaka 2, 1, 3.
Mm.
Lakini wewe upo mzima. Kwa uzima tu wewe ndio umshukuru Mungu.
Amen.
Useme Mungu asante. Asante bado napumua.
Amen.
Kwa umri huo uliofika wewe wenzio wamekufa.
Amina. Mm.
Inatakiwa pia umshukuru Mungu. Sio lazima Mungu yani akupe magari, akupe majumba, akupe yani kila kitu unachosikia wewe kwamba akupe ndio uone kwamba Mungu anakupenda. Ile kukuumba tu Mungu kwamba wewe useme asante.
Amina. Amen.
Kwa unaweza kujifikiria labda ulivyozaliwa hivi, uliweza kujiongeza hata mkono? Uliweza kujiongeza miguu?
Hapana. Mm-mm.
Uliweza yani ulivyozaliwa uliweza kwamba utatumia ujuzi gani hata uanze kusema mama au baba? Kwa hiyo kumbuka fadhili za Mungu.
Amen.
Mungu anastahili kushukuriwa.
Amen.
Yaani Mungu akosolewi. Yaani huwezi kukaa ukamkosoa aliyekufinyanga.
Amen.
Kwa sababu Mungu ndiye aliyekufinyanga.
Amina.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba wewe hapo umenikosea.
Amen.
Anajua yeye alivyokufinyanga kwa mapenzi yake.
Amina.
Unaona? Anajua alikufinyanga kwa sababu gani. Na anajua kwa nini upo duniani.
Amen.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo anajua wewe unahitaji nini.
Mm.
Kulala kwako, kula kwako, kusimama kwako, kutembea kwako ni Mungu. Maana unaweza ukafikiri kama unatumia akili yako tu kwamba mimi ninapopiga hatua.
Amen.
Yupo mwingine hata kupiga hatua hawezi.
Mm.
Yupo mwingine hata kunyanyua mikono hawezi.
Mm.
Kalala hospitalini yuko hoi anaumwa. Lakini wewe unaweza ukasema kwamba mimi biashara yangu haiendi. Biashara yako haiendi lakini wewe upo mzima unaiangalia.
Amina.
Mwenzio amelala kitandani anaumwa.
Mm.
Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu ni la muhimu sana kwa mwanadamu.
Amen.
Yaani hata kama unakuta Mungu anafanya tofauti. Sababu mawazo ya Mungu tofauti na mawazo yako wewe.
Mm.
Njia za Mungu tofauti na njia zako.
Amen.
Anasema njia za Mungu hazichunguziki. Ukuu wa Mungu hautambulikani.
Amina. Amen.
Anasema akili zake, akili za Mungu ziko juu sana.
Mm. Mm.
Amen.
Anasema njia zako na kazi zako hazichunguziki. Ukuu wako hautambulikani wala akili zako hazina mipaka. Ndivyo alivyo Mungu wetu, ni mkuu mno.
Amina.
Yaani ni mkuu kuliko akili zetu tunazofikiria.
Amen. Mm.
Yaani akili za Mungu yani ni tofauti kabisa na wao jinsi unavyofikiria kwamba jinsi alivyo na jinsi anavyokupenda.
Amina. Mm.
Anatupenda upeo.
Amen.
Amen.
Anatupenda upeo kiasi kwamba angeamua tu kutuacha.
Amina. Nabii wa Bwana. Amina. Umezungumza hapo, umezungumza kwa habari ya shukurani ya kwamba mshukuru Mungu kwa kila kitu, usimshukuru tu kwa sababu unacho.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Lakini nikajifunza ya kwamba unajua kumbe muda mwingine unajua sio unamshukuru Mungu kwa sababu unacho. Hata kama hauna unamshukuru, lakini kwa sababu gani? Hata shukurani nimeshaona kumbe shukurani huwa inapushi,
Amen.
Mm.
inafanya mambo yanatokea
Yes.
Amen.
haraka.
Amen.
Mm.
Shukurani inamfurukutisha Mungu ili aweze kutenda.
Akupe zaidi.
Amina.
Amina.
Amen.
Hata kama alikuwa hataki kutenda au alikuwa bado anasubiria wakati fulani, ila kwa sababu umerudi tu mbele zake kumshukuru, inamfurukutisha Mungu ili
Yes. Mm. Mm.
Amina.
aweze
Amen.
Amen.
kufanya.
Amen.
Amina.
Lakini kwa habari ya shukurani, nikikumbuka kuna watumishi wa Mungu kwenye Biblia wameandikwa, walikuwa wanapitishwa kwenye vipindi vizito, vipindi vigumu, lakini walikuwa wakimrudia Mungu kumshukuru.
Mm. Mm.
Amen.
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 Nikimfikiria mtumishi wa Mungu Daudi, unajua Daudi ni mtu ambaye alikuwa amejaa sana katika kumshukuru Mungu, katika kumtukuza Mungu.
Amina.
Sio kwamba alikuwa akimshukuru Mungu kwa sababu alikuwa anapita katika hali nzuri.
Mm.
Ni Daudi alianza kupita kwenye kipindi kigumu pale tu vita yake ilianza kuinuka, hasa pale alipopakwa mafuta kuwa mfalme.
Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu ile hatima yake Mungu aliiona, hata ilitimia muda mwingine kwa kumshukuru Mungu.
Amen.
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 Kwa hiyo alipita kwenye kipindi kigumu, lakini alikuwa akirudi, alikuwa anaishia kumshukuru Mungu.
Amen.
Amina.
Na bado alikuwa anasema wewe ni Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo shukrani, kumwinua Mungu, kumtukuza Mungu, hata unapokuwa kwenye kipindi kigumu bado ukasema wewe ni Mungu, unazidi kumwamsha Mungu ili azidi kukuinua na
Mm.
Amen.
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 kukutendea.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa watumishi wa Mungu vilivyokuwa mnaongea kwa habari ya shukrani. Yani nimekumbuka nimekumbuka story moja ya kwenye kitabu cha Biblia wakati wa Yesu kulikuwa kuna wakoma 10.
Oh. Amen. Amen.
Yesu aliwaponya.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Alipowaponya akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani wenu.
Amen.
Lakini wale 10 walienda, wale wakoma 10 walipona wakaenda.
Hallelujah.
Lakini alirudi mmoja tu kuja kutoa shukrani kwa Mungu.
Kushukuru. Amina.
Ina maana yule mmoja aliyerudi kutoa shukrani kwa Mungu Alitakasika zaidi kuliko wenzie. Wenzie walipona, lakini mtu akiwa akimuona hivi anajua kwamba huyu alishawahi kuugua ukoma.
Amen. Amen.
Lakini yule alienda kutoa shukrani alitakasika zaidi, hakuwahi kujulikana tena kama alishawahi kuumwa ukoma. Yaani hata zile alama za ukoma ziliondoka kabisa.
Amen. Amen.
Hapa tunaona ni kwa namna gani ilivyokuwepo nguvu ya shukrani. Yaani kwenye kushukuru kuna nguvu, yaani kuna
Haleluya.
Amina.
nguvu kubwa iliyojificha ndani ya shukrani.
Amen. Amen.
Wale waliodharau waliponywa ndio, lakini utofauti ulikuwepo kati ya yule aliyeenda kushukuru na wale walioenda moja kwa moja.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amina Bwana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Amina. Mtumishi wa Mungu,
Amen.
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 yaani unazidi kunifurukutisha Bwana Yesu
Amen. Amen.
Amen.
asifiwe. Nazidi kujifunza ya kwanza, lakini pia ukiangalia hao watu uliowasema,
Sauti mtumishi.
Amen.
Mungu anasema ya kwamba wale waliorudi kushukuru, yule mmoja aliyorudi kushukuru hakuwa Muisraeli, wajua
Yes.
Amen.
Alikuwa yes.
Amen.
alikuwa ni mgeni kabisa, mtu asiyehesabika katika Mungu. Hasa
Amen.
Amina.
ukifikiria kumbe maombi, unapopeleka maombi ya shukrani mbele za Mungu, yaani mtu asikuhesabie haki kwamba wewe mbona ni mdhambi, unapelekaje maombi ya shukrani kwa Mungu?
Amen. Yaani hapo umenikumbusha nini tena Pastor? Yaani umenikumbusha kwenye ile kitabu cha Timotheo kwamba anasema hivi, shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Amen. Wote, watu wote. Yaani wewe ujione una dhambi, ujione huna dhambi,
Amen. Ehe.
Wewe nenda
Amen.
inatakiwa umshukuru Mungu.
mbele za Mungu.
Amen. Yaani inatakiwa ushukuru Mungu wakati wote.
Amina.
Ujione umekosea, mshukuru Mungu. Ujione kwamba kwa sababu Mungu wetu hahesabu makosa.
Amina.
Tunahesabiana makosa ni sisi binadamu.
Amina.
Amen.
Yaani sisi ndo tunahesabiana, wewe ulifanya vile, wewe ulifanya vile, wewe ulifanya vile. Lakini Mungu wetu anasema yeye si mwepesi wa hasira.
Amen.
Yeye ni mwingi wa rehema.
Amina. Amen.
Anagairi mabaya.
Amina.
Unaporudi kumshukuru, yale mabaya ambayo uliyafanya, yeye yale mabaya ambayo uliyafanya yeye hayahesabu.
Amen.
Yeye anayagairisha.
Amina.
Anasema kwamba japo tuwapungua mbele zake, lakini yeye yani pendo lake lingali pamoja nasi.
Amen.
Anatupendeza, anapendeza kutufanya upya tena.
Amen.
Amen.
Amina.
Kwa tunapokosea, yeye anapenda kuturejesha na kutufanya upya.
Amen.
Sababu yeye yupo kwa ajili ya kutubembeleza.
Amina. Yes.
Amen.
Amen.
Yaani Mungu wetu hayupo kwa ajili kama dikteta au hayupo yani kwa ajili wewe umetenda dhambi kama sisi wanadamu tunavyofanyiana, tunavyowauliana, lakini Mungu wetu hayupo hivyo.
Amen.
Anasema mimi sikuja kuhukumu.
Amina. Amen.
Anasema mimi nilikuja kutafuta kilichopotea. Amen.
Amina. Amen.
Anasema nimekuja, mimi sijaja kwa wazima.
Amina.
Mimi nimekuja kwa wagonjwa.
Amen.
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 Amina.
Yule anayejifanya kwamba yeye anajua kila kitu, mimi namwacha. Ndio maana akawaambia Mafarisayo, kama hamniamini na hataki kunisikiliza, dhambi yenu inakaa.
Amina.
Maana nawaambia mimi ni mwana wa Mungu, muache mambo yenu mabaya, mnazidi kunihukumu, mnazidi kunisema vibaya, lakini kama hamnisikilizi, dhambi yenu inaendelea kukaa.
Amina. Amen.
Kwa hiyo ina maana wewe ukitubu, ukisema, ukiingia mbele za Mungu kwa ajili ya shukrani, Mungu anapokea shukrani zako.
Amina.
Tunamuona nani? Kornelio. Kornelio alikuwa hamjui Mungu.
Amina.
Ukimsoma katika Matendo ya Mitume, alikuwa hajaokoka, hamjui Mungu, ni mtu anafanya mambo yake, lakini alikuwa anafanya tendo la shukrani. Alikuwa anaabudu, anamcha Mungu na kumshukuru Mungu, na kumtukuza Mungu. Lakini Mungu aliguswa na shukrani zake. Maana alikuwa anatoa, achagui kwamba yani hampe nani na amwache nani.
Amina.
Yani yeye alikuwa mtoaji, akitoa kule na kule na kule na kule. Yani ina maana ile hali alikuwa ifanya ni hali ya shukrani.
Amina.
Maana mtu anafika mahali anamshukuru Mungu, anaamua nimshukuru vipi Mungu.
Amen.
Anaamua kati ile pesa yake ya shukrani au kitu chake alichonacho, anaamua kutoa sadaka kwa watu kwa ajili ya shukrani.
Amina.
Na ndivyo ilivyokuwa kwa Kornelio.
Amina.
Na kwa hiyo zile sadaka zake za shukrani mbele za Mungu, Mungu zilimgusa.
Amen. Amina.
Umeona?
Amen. Amina.
Zilivyomgusa Mungu, akasema hapana, yani nimeguswa. Amen.
Amina.
Kama yule mwanamke alipomgusa Yesu pindo, ndivyo alivyoguswa Mungu na shukrani za Kornelio.
Amina.
Akatumwa Petro, hebu nenda kwa nani? Kwa Kornelio. Nenda kamwambia kwamba sadaka zake na shukrani zake na dua zake nimezisikia, zimefika katika kiti changu cha enzi. Kwa hiyo wewe usiogope kwamba mimi natenda dhambi, jana tu nilikuwa klabu, leo hii kweli niende kumshukuru Mungu.
Amina.
Usihofu, kupitia hiyo shukrani Mungu atakuokoa, atakuponya. Wala usifikiri kwamba mimi nimetenda dhambi, mdhambi sana.
Amina.
Usijihukumu. Mungu wetu yeye si mwepesi wa hasira. Yeye ni mwingi wa rehema. Yeye anagairi mabeni wa msamaha.
Amen.
Tunahukumiana sisi tu binadamu kama binadamu tunavyohukumiana.
Amina.
Amen. Kwa hiyo Mungu wetu
Amen.
Amen.
anastahili shukrani. Wewe mshukuru Mungu katika kila jambo analokutendea. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Nabii Nabii alichokuwa anakiongelea ametufundisha jana baba yetu, akatupa andiko Zaburi ya 50 mstari wa 14 mpaka 15.
Amina. Amen.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Rabosaya kata.
Amen.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Amen.
Amina.
Alafu akasema ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Amen.
Yaani usisubiri uwe na shida unishukuru.
Amina. Amen.
Shukuru maana yake nini? Unaposhukuru unapanda mbegu.
Amen.
Amina.
Mbegu ile inakuwa ni wokovu katika siku zako za mateso.
Hallelujah.
Jina la Bwana
Amen.
Amen.
libarikiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukatoa dhabihu za shukurani, sio mpaka Bwana atende.
Amen.
Unaweza ukatoa dhabihu za shukurani hata kama hakuna lolote ambalo Mungu amekutendea.
Amina.
Amen.
Amina.
Ukatanguliza tu shukurani yako kumwambia Bwana asante. Dhabihu inaweza kawa ni sadaka, au unaweza ukamwimbia Bwana kwa shukurani.
Amen.
Unaweza
Amen.
Amina.
ukamfanyia jambo lolote kumwambia Bwana nafanya hili kama asante kwako.
Amen.
Amen.
Ile ikawa ni mbegu katika siku zako zijazo, ikawa
Amen. Amina.
Amen.
ni mbegu katika mateso yako utakayoyapitia,
Hallelujah.
Amina.
ikawa ni mbegu katika shida utakazopita, kwa
Amen.
Amen.
sababu Biblia inatuambia siku utakayopitia kwenye mateso, ukimuita naye atakuokoa.
Amina.
Kwa nini?
Amen.
Yes.
Kuna mbegu ulipanda kule kwa sababu ya dhabihu ya shukurani.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo maana yake nini? Shukurani ina nguvu na ya msingi sana kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Usiache kutoa dhabihu za shukurani.
Amen.
Amen.
Usisubiri Bwana atende mazito.
Oh,
Jinsi
Amina.
hallelujah.
ulivyo tu, rabosayaka, pumzi ulionayo, uzima ulionao tu,
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
yapaswa kila itwapo leo kutoa kama asante mbele za Bwana.
Amen. Amen.
Amina.
Unapanda mbegu, mbegu ni akiba, lazima iote,
Hallelujah. Amen.
Amen.
lazima izae.
Amen.
Akiba
Hallelujah.
Amen.
ile mwisho wa siku inakuja inafidia. Kwa hiyo
Amina.
Amina.
unapopanda mbegu ya shukurani, siku ukipata shida, mateso, Bwana anasema utakapomuita
Amina.
Hallelujah.
Amen.
ataokoa. Hawezi nyamaza kimya, kwa sababu kuna shukurani kule zinalia ya
Amen. Hallelujah.
Amen.
kwamba mwanao alishaanza kushukuru hata kabla ya yote.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna
Amen.
Amina.
wakati mwingine Bwana anakuwa mvivu kutenda kwa sababu hatushukuru.
Amen.
Amen.
Hakuna chochote kitakachomlilia Mungu kwa sababu hakuna shukurani.
Oh, ribo
Amina.
Zinapokuwa shukurani ile ni kama akiba imekaa mahali.
shakaraboseka. Amen.
Wakati jambo linatokea unapomuita Mungu anapokuwa mzito, zile shukurani zinapiga kelele ya kwamba
Rika shakarabose. Hallelujah.
Amen.
mwanao alishakushukuru hata
Hallelujah. Amen.
Amen.
kipindi alipokuwa na furaha.
Rika raboseke reboseka.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwanao alishaanza kushukuru hata kipindi kile
Amen.
Amen.
alipokuwa amejaa furaha.
Amen.
Amina.
Bwana lazima aamke,
Hey, no, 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 no,
Amina.
Bwana lazima afurukutike,
no. Lazima afurukutike.
Amen.
lazima ashuke akatende.
Amen.
Kwa hiyo
Yes.
Amen.
jina la Bwana libarikiwe.
Rika
Dhabihu za
Amina.
shakaraboteke.
shukurani ni very important kwenye maisha yetu.
Amen. Apostle hapo umenikumbusha
Amina.
Usiache.
kitu. Hey, Apostle hapo umenikumbusha jinsi Tabitha yule mtoaji
Amen. Amina.
Amen.
alisiku alivyokufa sasa.
Amina.
Yes.
Oh, rika shakaraboye.
Amen.
Hallelujah.
Tabitha alikuwa mtoaji.
Kwa jina lingine Dorcas.
Amen. Alikuwa Dorcas.
Dorcas.
Yes.
Amen.
Yes.
Alikuwa anatoa
Yes.
Amina.
shukurani mbele za Mungu kwa wajane,
Amina.
Yes.
kwa yatima,
Amen.
Yes.
anaenda hospitalini,
Amina.
Mm.
Amen.
anaenda kwa watu masikini mafukara,
Mm.
Amina.
hawana kitu, watu hawana mitaji, anawasaidia.
Mm. Mm.
Siku alipokufa,
Amina.
Mm.
Hey.
oh, rika basha karibu ye.
Amen.
Oh, rika yaka.
Mm.
Amina.
Hakika siku ya mateso Bwana anakumbuka shukrani yako.
Mm. Anakumbuka.
Amina.
Alikumbuka jinsi mtumishi wako huyu Dorcas, mtumishi wake Dorcas alikumbuka, alimkumbuka.
Mm. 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 Mm.
Eh? Hata Petro akatoka kule alikotoka akaenda pale kumwombea, alienda kama msibani, alijua kama msibani. Lakini Petro alipofika pale alivamiwa na wajane, alivamiwa na yatima, alivamiwa na masikini, alivamiwa na wazee wasiojiweza, alivamiwa na watu mbalimbali wanasema hatukubali
Mm. Mm. Amen.
Mm.
Amen.
kwamba huyu Dorcas afe.
Mm.
Amina.
Hatukubali Dorcas afe, hatukubali.
Amen.
Mm.
Amen.
Amina.
Alikumbukwa siku ya mateso yake.
Mm.
Amina.
Hakika mtumishi wa Bwana akaomba Dorcas, ikabidi ainuke. Bwana alishindwa kuvumilia zile kelele za watu, maana alizisikia katika kiti cha enzi.
Mm.
Mbingu zilisikia kwamba jamaa amekufa, mtu ambaye alikuwa anasaidia watu duniani.
Amina. Amen.
Hapa hatujasoma kwamba Tabitha kwamba aliokoka, hatujaambiwa hizo habari kwamba
Amina.
Mm.
labda aliokoka, kwamba alikuwa mcha Mungu, ila
Mm.
Mm.
tunaambiwa kwamba alikuwa anatoa.
Mm.
Amina.
Amen. Kama vile Kornelio.
Amen.
Lakini baadaye Mungu alimkumbuka. Huenda alikufa na dhambi, lakini alipoinuka na alijua alikufa, lazima alikiri jina la Yesu.
Amina.
Lazima aliokoka kwa staili hiyo.
Amen.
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 Kwa hiyo Mungu wa mbinguni katika sadaka ya shukrani anatenda makuu ya ajabu na ya kutisha na ya kushangaza.
Amina.
Rika shandarabokori ya boseka.
Amen.
Oh, ribo seke rebe taka, anastahili sifa na shukrani. Sifa na utukufu ni kwa Bwana wetu.
Amina.
Amina, mtumishi wa Mungu,
Amina.
Amen.
ninakushukuru unavyozungumza hivyo kwa habari ya maombi ya shukrani kwa ajili ya sadaka.
Amen. Sauti, sauti, lovely.
Amen.
Amina.
Amina, amina. Nakumbuka jana wakati baba anatufundisha alizungumza kwa habari jinsi Maombi ya kushukuru yalivyo yana nguvu sana, na maombi ya kushukuru yanaweza yakakupusha hata ukaanza kufanya hata tendo la kimiujiza au la kufufua mtu.
Amen. Amen.
Sababu tukiangalia tendo la kushukuru pia, lakini halijaanzia kwetu tu. Tendo la shukrani limeanzia kwa Bwana Yesu mwenyewe Kristo.
Amen.
Amina.
Yeye ndiye aliyeanza kushukuru kwa ajili ya kupeleka maombi ya shukrani kwa Mungu.
Amina.
Amen.
Nakumbuka baba alitufundisha tukisoma kwenye kitabu takatifu cha Biblia kwamba pale Yesu alipokuwa amekufa rafiki yake Lazaro, sasa ameitwa ili aweze kwenda mahala pale ili aweze kumfufua. Bwana Yesu hakuanza kufanya chochote kile, ila alichokifanya kwanza alianza kumshukuru Baba wa mbinguni.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo ukiangalia, kumbe hata kabla hujafanya lolote, narudi kwenye kitabu ya andiko mama wa Korinto hii ya kwamba kabla ya mambo yote nataka dua na sala na shukrani na maombi. Kuna mambo ili yaweze kutokea lazima kwanza utangulize shukrani mbele za
Amen.
Amina.
Mungu.
Amen.
Amen.
Lazima kwanza utangulize kumuinua Mungu.
Amen.
Na tunaona Yesu alivyomuinua Mungu, alivyomshukuru Mungu, na ndipo sasa akatoa mamlaka ya kwamba Lazaro toka kaburini.
Amina.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza, tuwe na maombi ya kumuinua Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Tukitaka kufanya mambo makubwa tuwe watu wa kumshukuru Mungu.
Amina.
Amina.
Lakini nikajifunza, baba alisema kitu kimoja, alisema kwamba usipomuinua Mungu unaweza usiifikie hatima yako.
Amen.
Amen.
Nikamkumbuka mtumishi wa Mungu Musa, ni vile alikataa kumuinua Mungu, na kupitia kutokumuinua Mungu tunaona safari yake ya kuendelea mpaka kufika Kanani iliweza kugairishwa.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Mungu akakasirika, alimwambia Musa, nataka utamke tu mwamba utoe maji watu wangu wanywe. Alipokataa, Mungu akasema, wewe Musa, kwa sababu umefanya hili, hujataka kunitukuza mbele za watu,
Mm.
Amina.
hujataka kuniinua mbele za watu,
Mm. Mm.
Amina.
basi wewe hautaweza kuifikiria ile nchi.
Amen. Hallelujah,
Amen.
Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza zaidi, ili uweze kuifikia hatima yako
hallelujah, hallelujah.
Amen.
Amen.
lazima umuinue Mungu mbele za watu. Ili uweze
Amen.
Hallelujah.
kufikia malengo yako lazima umuinue Mungu mbele za watu.
Amen. Amen.
Amina.
Lakini ukitaka hatima yako ifie hapa, wewe mfunike Mungu katikati za watu.
Mm. Mm.
Amina.
Mfunike Mungu katikati ya kusanyiko.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Ninakumbuka mtumishi wa Mungu alisema kwamba Mungu anataka kuinuliwa mbele za watu.
Mm. Amen.
Lile kusanyiko pale lilitaka Mungu ainuke tu ili Musa atamke ili watu wamtukuze.
Amen. Mm. Mm.
Kwa hiyo
Amen.
Amen.
kumuinua Mungu, kumshukuru Mungu kunaleta matokeo makubwa, lakini pia kunatimiliza, kuna kufanya wewe uifikie hatima yako
Mm. Mm. Amen.
Amina.
Amina.
ambayo Mungu ameiweka.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amina. Hapa mtumishi wa Mungu alipokuwa anaongea, yani ameongea kitu ambacho jana kipindi baba alikuwa anafundisha kilinifanya nitafakari sana.
Mm. Mm.
Unajua natafakari sana hasa aliposoma kwa habari ya mwalimu wetu mkuu tunayemtazama ambaye ni Yesu Kristo, kwamba alisoma kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, naomba nitakisoma.
Mm. Amen. Mm.
Amen.
Alisoma Yohana Mtakatifu sura ya 11, alisoma mstari wa 41 hadi 43. Neno la Mungu linasema, basi wakaliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Mm. Yes. Amen. Yes. Mm.
Ina maana hapa tu anasema Baba, nakushukuru kwa sababu umenisikia.
Amen. Amen. Kwa kuwa umenisikia.
Baba yetu wa mbinguni anajua nia ile ya ndani.
Amen. Yes.
Amen.
Sauti hapa Yesu hakusema shida yake, alianza kumshukuru tu akasema kwamba kwa kuwa unanisikia.
Mm. Mm. Nisikia.
Ina maana anajua kabisa Baba wa mbinguni anaisikia sauti yake ya ndani, anaijua kiu ya mtumishi wake wa yaani ile sauti ya ndani anayesikia ni Baba yetu wa mbinguni peke yake.
Amen. Mm. Amen. Amen. Mm. Amen. Amen.
Hata mama yako mzazi aliyekuzaa hawezi kujua ndani yako una kitu gani, lakini Baba yetu wa mbinguni anajua.
Amina.
Tunaona hapa Yesu, kumbuka, alikuwa ni mwanadamu 100%, alikuwa ni Mungu 100%, lakini anatufundisha unapotaka jambo lako litimie, unapotaka jambo lako lifanikiwe, mtukuze Baba yako wa mbinguni.
Amen. Mm-hmm. Mm. Hallelujah. Mm. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hapa akasema kwamba nashukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya.
Yeah. Mm. Amen. Mm. Amina. Hallelujah.
Kumbe Mungu huwa anatenda makuu hata kama hataki kutenda, ili mradi umeenda kumtukuza mbele ya kusanyiko, atatenda, hata kuaibisha, kwa sababu anataka kuinuliwa, anataka kutukuzwa.
Hallelujah. Amen. Mm. Mbele za watu, mbele ya kusanyiko. Hallelujah. Hawezi. Amen. Amen.
Ina maana tusimshukuru Eti unakaa chumbani unajificha, hakuna anayekuona, unamtukuza Mungu.
Hakuna.
Hapa tunaona mwalimu wetu mkuu mwenyewe alimwambia baba yake mbinguni, najua unanisikia kila siku, lakini kwa sababu ya kusanyiko hili, ina maana alikuwa anaamini kwamba baba yake hatomwacha, lazima atende.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Yaani umemuinua, umempa sifa.
Hallelujah. Amen.
Yaani tuchukulie tu mfano, unajua mtu hata akipendeza ukamsifia au akafanya kitu kimoja hivi kizuri, kwa sababu hapa Yesu alimsifia baba yake kwamba najua unanisikia, najua kila siku unanisikia, lakini ukimsifia mtu ambaye akifanya kitu kizuri, ukimsifia bichwa linapanda, hata kesho atatenda kikubwa zaidi ya hicho.
Amen. Kitu amazing hicho. Hallelujah, hallelujah.
Baba yetu wa mbinguni ni zaidi, wapendwa.
Amen, amen.
Hapa tunaona Yesu amemtukuza Mungu.
Hallelujah.
Mimi na wewe ni nani tusimtukuze baba yetu wa
Yes, yes,
Amen.
mbinguni?
yes.
Tusimtukuze mafichoni, mbele ya kusanyiko.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba niendelee hapa, naomba niendelee kidogo, watumishi wa Mungu.
Usione. Amen, amen.
Nataka kuconfirm hilo pale, utaendelea.
Riboko teresereboko ya yandarabosika
Amina, amina, amina.
Naomba ni confirm hilo kwamba
yandarabobosaya. Oh, riko sika rabo
Amina.
kweli ukimuinua mtu kama umemuinua tu mwanadamu alafu akalewa sifa kwa sababu tumemuinua akakubariki.
yeke. Amen.
Amen.
Nakumbuka kuna siku moja tulikuwa mimi na wewe, kuna mahala mtumishi mmoja aliweza kutununulia kitu fulani.
Amina. Amen.
Amina. Kile kitu sasa nikawa bado natamani kukila kile kitu, nikasema Bwana, mtumishi wa Mungu, wewe ni uko good sana.
Amina.
Umeona? Uko vizuri, wewe ni bosi.
Amen.
Yaani muonekano, haleluya.
Amen.
Yaani wala haikuchukua raundi, chukua na nyingine.
Amen.
Huyo ni mwanadamu,
Amen.
Amen.
imagine Mungu wa mbinguni.
Amen. Amina.
Yaani mimi nataka niongezee hapo jamani, hakika
Chukua.
Amina.
tena tumshukuru Mungu wetu mbele za watu.
Yaani
Amen.
Amen.
Tusiogope kumshukuru Mungu wetu mbele za watu. Kwa
Amen.
Amina.
nini unaona aibu mbele za watu?
Amen.
Amina.
Yaani Yesu Bwana alijua kuna kusanyiko, maana kuna sehemu za misiba, unajua kunakusanyika watu wengi. Kwa kila aina wanakusanyika. Sasa walikuja pale kwa ajili waliokoka wasiokoka, unamjua simjua, mapagani, watu wa kila aina.
Waliookoka na wasiookoka.
Akasema za pale ndio pakwenda.
Amina.
Kwa sababu watu wamekusanyika msibani, wamejaa ndugu kutoka mashariki, magharibi, kusini.
Amen.
Azi nikitenda muujiza huu, lazima baba yangu wa mbinguni ainuliwe, lazima nitashukuriwa.
Amen.
Naye akategeshea, akajua Wayahudi watakuwa wamejaa pale, Mafarisayo wamejaa pale msibani, akajua leo nitawakomesha leo.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya. Alipofika pale akasema sasa, akajua sasa watu ndio wamekaa, akajua sasa ndio pa kumtukuza baba sasa, maana watu wako msibani hawajatawanyika.
Amen.
Si mnajua watu kama hawajatawanyika msibani wanapojaa kila mmoja anakuwa amekuja na lake pale.
Amina. Amen. Amina.
Sio watu wanaenda kuzika, kila mmoja anakuja na nia yake.
Amina. Amina.
Ha, Bwana wa mabwana akasimama akasema, Baba, najua unanisikia kama siku zote.
Amina.
Yes. Siku zote unanisikia. Kwa hiyo na hata hili pia kwa ajili ya kusanyiko hili, kwa ajili ya mafarisayo hawa na masadukayo hawa waokoke, kwa ajili ya waongo hawa, hawa wazinzi hawa, kwa ajili ya hawa mashoga wapate kutubu leo.
Kwa ajili ya makutano. Amen. Wapate kuokoka. Wapate kutubu. Amen.
Rikora.
Amina. Amina.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Akasimama pale mwanaume akamuita Lazaro akiwa kaburini siku ngapi zile?
Amina. Amina.
3 4 4, yes, 4,
Siku 4 bwana we. Siku 4 mtu anakuwa
Amina.
siku ya kwanza, yes.
kashanuka.
Amina.
Akamwambia ondoeni jiwe.
Amina.
Martha akasemaje? Akasema yani ananuka baba, ananuka.
Kabla hujaendelea nabii, kipindi hicho walikuwa wanaaminigi siku 3 roho ya yule mtu inakuwa kwa maeneo yale.
Amina, amina, amina.
Kwa angeenda ndani ya siku 3 angesema ah, si alikuwepo.
Yes.
Kwa akaenda siku ya 4 ambapo kipindi kile imani yao wanaamini siku ya 4 yule mtu hawezi kuwepo pale. Kwa
Amen.
Apostle.
hiyo maana akaingia siku ya 4 kwenda kufanya muujiza
Amina,
Umeona?
ili Bwana achukuliwe
amina.
Yes, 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 yes,
sifa. Jina la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
yes. Kwa hiyo kumbe ndo umeeleza vizuri vizuri.
Amina.
Kumbe ilitakiwa kumbe siku 3 zile roho inakuwa bado bado.
Nabii wa Bwana.
Yaani kipindi kile alikuwa anaamini siku 3 hizi 4
Kwa hiyo akasema nikienda saa hizi atakuwa hajafufuka. Sasa akategeshea ya 4 ambayo ile ndio mtu anaona amini ya kuwa amepotea.
Amina. Amina, yes.
imeisha hiyo.
Oh, haleluya.
Ili baba yetu wa mbinguni atukuzwe zaidi, watu waokolewe, mataifa yaokolewe.
Yes. Basi. Oh, waliokoka siku ile.
Amina. Kuna nguvu kubwa sana.
Siku ile Bwana waliokoka.
Amen.
Yaani waliona aibu Mafarisayo, Masadukayo waliona aibu. Wakasema sasa huyo kwa Lazaro, sasa hawa Martha na Mariamu hawa sasa tutawanyonga.
Amina.
Ha! Mpaka wamesababisha tukio hili leo akafufuka Lazaro.
Amina. Amina.
Na siku ile inasemekana watu wengi waliokolewa. Amen. Tumshukuru sana Mungu wetu.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu wetu ni mkuu, anatenda makuu.
Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Naona hapa mnataka kuniondokea kwenye kale kakipengele kangu nilichokuwa nataka kuelezea.
Karibu, karibu.
Amina, naomba niendelee katika hiki kitabu cha Yohana, maana nilikuwa nimesoma mpaka 42 tu, bado sijamaliza.
Amen.
Amen.
Naomba nitaanzia tena pale 42. Neno la Mungu linasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Amen. Mm. Amen.
43. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Baada ya kulia kwa sauti kuu, Lazaro akatoka nje. Ina maana ule muujiza ambayo ilikuwa ni nia ya ndani ya Kristo ulitokea.
Haleluya. Mm. Mm. Amina.
Hapa tunajifunza, yani mimi binafsi nilitafakari sana siku ya jana ambapo baba yetu mbeba maono Dr.
Mm. Mm.
Geoffrey Chikojo alifundisha kwenye madhabahu ya Covenant.
Amen.
Yani nilijifunza kitu, kumbe ninapokuwa na uhitaji wa kitu fulani.
Haleluya.
Nakumbuka hata baba pia alisema unapokuwa umewaza tu hata ile kwa ndani, Mungu anajua tayari hitaji lako.
Mm. Mm.
Ninapokuwa na hitaji, ninapotanguliza shukrani zangu, alafu nikapeleka lile hitaji, ina maana lile hitaji linafanyika papo kwa papo, kwa sababu ninakuwa nimeshamtukuza Mungu.
Mm.
Mungu wangu anakuwa amejawa sifa, amejawa kabisa sifa.
Amina. Mm.
Ina maana anasema hakika mwanangu ananitukuza.
Amen.
Hapa nimejifunza kwamba kumbe hapa Yesu Kristo ambaye ni mwalimu wetu mkuu tunamwangalia, yeye ndio kiongozi wetu tunamwangalia, alikuwa anatufundisha kitu kwamba yeye nia yake ya dhati ilikuwa rafiki yake mpendwa, rafiki yake kipenzi Lazaro atoke kwenye umauti.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Lakini akaona kwamba siwezi nikapeleka hitaji langu pasipo kumtukuza kwanza au kumshukuru kwanza huyu baba yangu wa mbinguni.
Amina.
Ina maana kumbe katika uhitaji wetu tunapaswa kushukuru kwanza.
Haleluya.
Ile kushukuru ni kitu ambacho kinatengeneza njia ili maombi yetu yawe mepesi kupenya katika ile njia.
Haleluya.
Ina maana ile shukurani kumbe ni kama fagio linasafisha njia ili wewe uweze kupita.
Amen. Haleluya. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ina maana katika uhitaji wetu wowote tunapaswa kumshukuru Mungu kwanza.
Glorious.
Aidha umepata kile kitu au haujakipata, unamshukuru Mungu.
Mm. Amen. Amen. Mm.
Ina maana kadiri unavyomshukuru Mungu ndivyo unavyozidi.
Mm.
Kama lile hitaji lako labda limezibwa labda na mlima mkubwa, ina maana kadiri unavyopeleka shukrani kwa Mungu ndivyo ule mlima unavyozidi kupululwa, ndivyo unavyozidi kupululwa mpaka ile sehemu inakuwa tambalale, unapata kile kitu ulichokuwa unakihitaji.
Mm. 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 Amina. Amen. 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 Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Karibuni watumishi wa
Amen.
Bwana asifiwe.
Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya muda, mimi naomba nimalizie kwa haya.
Amen.
Ukisoma Filipi 4:6 inasema usijisumbue kwa jambo lolote,
Amina. Lolote.
Lolote
bali katika kila jambo kwa kuomba, kusali pamoja na
moja na
Nakushukuru.
kushukuru.
kushukuru. Amen.
Amen.
Haijasema ushukuru baada ya kupata.
Amen. Amen.
Amina.
Yaani unapoomba kwa ajili ya lile jambo ukumbuke kuambatanisha na shukurani.
Mm. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Alafu haja zenu na zijulikane na Bwana.
Amen.
Amina.
Unapofanya sala na maombi, shukuru hata kama
Amen.
Amina.
hujapata.
Amen.
Shukuru hata kama hujapokea.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu unakuwa una imani ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho Bwana ameshaachilia, bado tu
Amina.
Amen.
hujakamata kwenye ulimwengu wa nyama. Kwa ile
Eh.
Amen.
shukurani lazima Bwana imfurukutishe atende. Jina la
Amen.
Amina.
Bwana libarikiwe. Lakini pia
Amen.
Amen.
nimalizie kwa Zaburi ya 107 walichokuwa wanazungumza wachungaji. Na Zaburi 107 mstari wa 31 mpaka 32.
Mm.
Na wamshukuru Bwana kwa fadhila zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Amen.
Mm.
Unamshukuru Mungu mbele za nani?
Mm.
Na wamtukuze katika kusanyiko la watu, kama
Amen.
Amina.
ambavyo alifanya Yesu kwenye kusanyiko kipindi kile kwenye msiba.
Amen. Amen. Amen.
Na wamwibidi katika baraza ya
Mm.
Amina.
wazee.
Amen.
Amen.
Wengi wetu tunaonaga aibu kumshukuru Mungu wetu mbele za watu.
Amina.
Tunaonaga aibu kumtukuza Mungu wetu mbele za watu.
Kweli kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pya, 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 pya.
Eh.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Unakupigia simu, Bwana Yesu asifiwe, kama alikuwa na rafiki yake pembeni.
Unaweza asifiwe. Utasikia subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Acha hizo, Bwana anataka umtukuze kila mahali. Kama ambavyo
Amen.
Amina.
unamtukuza kwa wachache, ukikutana na wazee wa hii nchi unawaambia ninamshukuru Mungu kwa sababu hii na hii na hii.
Eh. Mm. Amen.
Bwana anapenda umtukuze kila wakati.
Amen.
Shukurani ni moja kumtukuza Bwana.
Amen.
Shukurani ni moja kumuinua Mungu. Hata kama hajatenda, unapomshukuru Mungu anaona moyo wa kumtukua, anaona moyo wa kumtukuza ulioko ndani yako.
Amen.
Hata kama hajakufanyia jambo, unaposhukuru anaona moyo ulionyenyekea, moyo
Amen.
Haleluya.
uliopondeka, moyo ulio tayari, na hawezi nyamaza, lazima atatenda kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Usisubiri atende ndipo ushukuru.
Amen. Amen.
Amen.
Shukuru hata kabla ya tendo. Ile ni
Amen.
Amina.
moja ya mbegu, ni moja ya chanzo cha kuvuta Miujiza, kwa sababu
Haleluya. Mm.
Amina.
inaposhukuru shukrani ile haiendi bure.
Mm.
Neno la
Haleluya.
Amen.
Bwana liendagi bure,
Haleluya.
Amina.
lazima lije litende,
Haleluya.
Amen.
maana neno la Mungu ni amina na kweli.
Amen. Haleluya, haleluya,
Amina.
Unaposhukuru kambatana na jina, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema lolote mtakaloomba aminini mmekwisha pokea, na
haleluya. Mm. Mm. Amen.
Amina.
mtakaloliomba kwa jina langu mimi Baba mbinguni atawapa, ili
Mm. Haleluya.
Amina.
Bwana atukuzwe. Kwa hiyo unapoomba ukambatanisha na shukrani, lazima litokee.
Amen. Mm.
Jina la
Haleluya.
Amina.
Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Kama mm.
Mpendwa, usiogope kumshukuru Mungu sehemu yoyote.
Amen.
Haleluya.
Mimi binafsi hata nikikaga na watu wenye mahela zao naambiaga namshukuru Mungu kwa jinsi hivi nilivyo.
Riko riandarabusi.
Waga
Amina.
Amen.
wananishangaga na wapaga ushuhuda.
Mm.
Jina
Mm.
Amen.
la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen.
Unatokaga hata mbele kweli Jumapili kumshukuru Mungu kwa uchache ulionao, kwa
Mm.
Amina.
chochote Mungu alichokufanyia.
Mm.
Amen.
Usikae kimya.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo muhimidi Bwana.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo simama.
Amen.
Amen.
Waambie makusanyiko namshukuru Mungu kwa ajili ya hii pumzi.
Mm. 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 Mm.
Amen.
Kwenye ukoo watu wapo watu wenye hela na unamtukuza Bwana, waambie nyinyi na fedha zenu, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya amani.
Amen. Hey, hey. Amen. Amen. Amen.
Amina.
Najua nyinyi mnahangaika, lakini mwenzenu nimejawa na furaha, nimejawa na faraja.
Amen. Amen.
Najua wakati wangu ukifika na mimi nitapokea, lakini kwa kipindi hiki kidogo nilicho nacho ninamshukuru Mungu kila wakati.
Amen. Mm. Amen.
Amina.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana
Amen. Maana fadhili
Amen.
fadhili zake ni za milele.
zake za milele.
Milele.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Umenikumbusha kitu hapo kizuri sana unajua.
Amina, amina. Amen.
Unajua watu wanaona aibu kumshukuru Mungu mbele za watu.
Amina.
Utakuta mwingine anaona aibu kumshukuru Mungu, kumshangilia Mungu mbele za mchumba wake. Mchumba eti ni nini mchumba mbele za Bwana wa majeshi?
Amina.
Mwingine anaona aibu kumshangilia Mungu, kumshukuru Mungu mbele za mume wake. Anaona aibu, akishamuona anaona aibu. Najitolea mfano mimi. Mimi huwa napenda yani kumshukuru Mungu, kucheza cheza, nikiwa kanisani yani kutulia siwezi. Yaani siwezi. Yaani nikifikiri matendo makuu ya Mungu aliyonitendea. Nikifikiri kwanza niliozaliwa nao mwaka 71 ukilinganisha na mimi, wengine walishakufa, wengine walishazeeka. Umeona? Mimi hapa na miaka 50 hapa mimi bado binti. Unaniona? Eh? Kwa mimi namshukuru Mungu.
Amina.
Kwa hiyo siku moja napenda kucheza cheza kwa ujumla kumshukuru Mungu kwa kuruka ruka. Sasa kuna siku nipo kanisani nacheza, siku hiyo nikaenda na mume wangu kanisani, akaja akasema leo twende huko unakoabudu. Nikaingia naye kanisani. Nimeingia naye kanisani kama kawaida yangu mimi, yeye amekaa kule naendelea kucheza kama kawaida, namshangilia Mungu wangu kwa wema alionitendea ndani ya maisha yangu. Amen.
Amina.
Nikashangaa mama fulani wananongonezana. Yaani yeye anacheza cheza mbele ya mume wake. Nikawashangaa eti mtu anaogopa kumshukuru Mungu eti mbele ya mume wake. Eti anaogopa kupiga kigelegele kucheza cheza mbele ya mume wake. Nani mume mbele za Mungu wangu aliyeniokoa mimi, eh?
Amina. Amen.
Umeona? Kwa hiyo wewe mume ni amekupa Mungu.
Amina.
Umeelewa? Angeweza kumuondoa huyo mume. Kwa hiyo wewe eti uache kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu eti kwa sababu mume wako yuko pembeni. Eti kwa sababu mchumba amekaa pale, eti ushindwe kumuinua Mungu. Eti kwamba uone aibu mbele za watu kumuinua Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea.
Amina. Amina.
Acha hizo, acha ushamba. Ujanja ni kumshukuru Mungu wako wa mbinguni.
Amina.
Amen.
Amen.
Rikarabo sekerebeti karabo yakashakaraborika.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda wetu mchache, tunatamani tuendelee kwa sababu yani tuna vitu vingi ambavyo baba yetu anatufundisha katika madhabahu
Amen. Mm. Ya kumshukuru Mungu wetu.
Anga lishakaba.
ya Covenant.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitapenda kuwaacha katika kitabu hiki cha Zaburi.
Naomba nimalizie.
Amina.
Amina, samahani. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Mm. Amen.
Amina, tunawashukuruni sana kwa ajili ya kuwa nasi, lakini nitaomba nimalizie neno hili kwenu ya kwamba tumshukuru Mungu tukimwangalia Yesu Kristo mwenyewe ambaye alianza kumshukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Mm.
Watumishi wa Mungu wamesema kwamba shukrani zinafanya mtu mpaka anainuka kwenye ugonjwa wa mauti, zinafanya mtu anaokoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe ambaye unampenda Mungu kabisa, usimuonee Mungu haya mbele za watu.
Amen.
Amina.
Muda mwingine Mungu anakuwa ana makusudi ili umuinue mbele za watu, labda kuna watu ambao wanataka waokolewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiamka ukamtukuza Mungu, ukamshukuru Mungu mbele za watu, kuna watu wataokoka.
Mm. Amen.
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 Kwa nini Yesu alisema kwamba mbele ya kusanyiko?
Mm.
Ina maana alikuwa na maana, alitaka lile kusanyiko limjue Mungu ni nani,
Mm.
Amen.
lijue Mungu anaweza kutenda matendo gani.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo mimi na wewe na watu wote tujenge tabia ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Lakini hata kama Mungu hajatenda, kitabu cha Zaburi ya 136 inasema kwamba mshukuru Mungu wa miungu kwa sababu fadhili zake ni za milele.
Amen. Amen.
Siku zote fadhili za Mungu zitadumu milele.
Amina.
Siku zote fadhili za Mungu zitakuwa kwako milele,
Amen.
Amina.
hata kama asipotenda, hata kama akitenda.
Mm.
Kuna mama mmoja tunasali naye hapa kanisani, ni huyu mama ana imani kubwa sana kwa habari ya Mungu, anaumwa, ajiwezi, afanyi chochote, amekuwa kama mtoto, lakini siku zote imani yake huwa ipo kwa Mungu.
Mm.
Kila muda anamshukuru Mungu, kila muda anamuinua Mungu.
Amina. Amen. Mm.
Kwa nini? Anajua maisha yake yeye ni Mungu, hata asipomuinua, hata asipomshukuru, anajua Mungu atabaki kuwa ni Mungu.
Mm. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tambua kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu siku zote.
Amen.
Umuinue usimuinue, hatobadilika.
Usimuinue. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa ajili ya faida yako ya maisha yako, kwa ajili ya faida ya watoto wako na mambo mengine, muinue Mungu ili akutendee na kukukumbuka zaidi.
Amina. Amen.
Amina.
Amina, mbarikiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watumishi wa Mungu twende tuwabariki watazamaji wanaotutazama katika kipindi hiki, ili neno hili likapate kumea na kukua kwenye mioyo yao, neno hili likapate kuwa faida, likawanufaishe katika njia zao zote.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Tuinue mikono tuwabariki wote kwa sauti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, tunasema asante Mfalme amani kwa ajili ya kipindi hiki Jehova.
Baba, ninakushukuru asante, maana wewe ni Mungu ustahili kutukuzwa.
Asante.
Asante Mtakatifu wangu,
Baba, tazama neno hili lililoachiliwa kwenye madhabahu ya Covenant Love Fellowship, Bwana, likapate kumea ndani ya mioyo ambao wanatazama video hizi, Mfalme amani, ikapate kuwa mbegu, wakabadilishe ule mtazamo ambao wanatumia Bwana, mtazamo wa kupeleka mahitaji yao tu pasipo kumshukuru Bwana.
Asante Bwana.
Shukurani ikawe ni kitu cha kwanza, ikawe ni kipaumbele katika maombi yao ya kila siku, Mfalme amani, kama mwalimu wetu mkuu Yesu Kristo alivyotufundisha namna ya kupeleka maombi mbele ya Baba yetu wa mbinguni, kwamba
Wewe Bwana, tunakuinua mbele za
Oh, tunakushukuru Mungu
imetupasa kutanguliza shukurani
watu Bwana,
mtakatifu,
mbele ya Baba yetu, ndipo
tunakuinua Jehova Yahweh.
tunakuabudu na kukutukuza Yesu wa Nazareti, utendaye makuu na ya ajabu.
tupeleke zile nia zetu na mahitaji yetu Bwana. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu, Mfalme amani, ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen.
Unastahili sifa Bwana, unastahili kutukuzwa, unastahili kushukuriwa. Mfalme amani, tupe roho ya